Dalili tano ambazo zitakuonyesha kuwa huyu dem amepigwa kuni na watu wengi. My brother, listen carefully because hii itakufanya ushtuke. Najua mara mingi huwa unashangaa, nitajuaje huu dem amepigwa kuni na watu wengi? Nitajuaje huu dem ni mtu yani amechapwa na wasee wengi? Keti kitako na usikize vizuri, sikiza hii video vizuri hadi tamati. Na kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe, ufinye hiyo notification bell na kulike, kushare, kucomment, haita kucost anything. Lakini pia ukiwa una swali andika hapo kwa comment section, kwa sababu hilo swali lako nitaligeuza kukuwa content yangu, au sio? Yes. Jambo la kwanza kwa mwanamke ambaye amechapwa kuni na watu wengi, hatosheki. Hatosheki. Ni yule mwanamke mwenye umechapa kuni, umechapa kuni, umechapa kuni, umepumzika kidogo tena ndio huyo nataka, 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 yani anakuchokesha. Lakini kuna wale ambao si ati wamekuwa wamechapwa kuni na watu wengi, ila anatumia madawa. Yani amekula kitu kama bangi ama amekula stimulant ambayo anataka tu aendelee kuchapwa, kuchapwa, kuchapwa. Yani kwa ufupi anataka kukuhangaisha. Jambo la pili, she's extremely good in bed. Yani ni mwanamke ambaye ako very good in bed, extremely good in bed. Hey, huyu mwanamke naye, ingawaje pia mi napenda hao, mimi sitaki kujua kama amechapwa na wangapi, ila mimi nitataka kujua huo extremely good wake kwa bed uko vipi, na mimi napenda hao. So upande wangu mimi sitataka kujua, sitajijazia tu huyu amechapwa na watu wengi. Sasa huo ndio utakuwa wakati wangu wa mimi kufanya kukua utamu wangu, au sio? Lakini kwa yule ambaye yuwataka kujua huu mwanamke ama mwanamke ambaye amechapwa kuni na watu wengi yuko vipi, sasa hilo ni namba 2. Hilo ni jambo ambalo utaweza kujua mwanamke ambaye ako extremely, sijasema ako good, ako extremely good in bed. Huyo ni mwanamke ambaye amechapwa kuni na wasee wengi. Yes. Alafu kuna hili jambo la tatu, she's so insecure. She's so insecure. Kwa mfano, ukiona uko na mwanamke ambaye yani uko na marafiki zako, labda unatembea unasalimiwa na dem, ni aje Mr. Kuni, poa, huyo ni nani? Mbona sijai mjua? Ukipigiwa simu huyo anataka kusikia ni nani anaongea. Ukisalimiwa na mtu fulani anataka kujua huyo ni nani. Hata kazini yako huyo ni nani. That one is somebody who is so insecure. Na ukiona mtu ambaye ana behave hivyo, inamaanisha kuwa anaona kana kwamba ama anafikiria ni kama nini unafanya kitu yenye yeye alikuwa anafanya, sababu anajijua na anajua vile huwa kunaenda, so lazima atakuwa insecure. Anaona ile jambo ambalo linaenda kufanyika ni kama yeye ndiye alikuwa anafanya mbeleni. Vile alikuwa anafanya mbeleni ndio vile anaona ni kama linataka kutendeka. Alafu jambo la nne, unampiga kuni na hiyo siku ya kwanza mmetongozana. Hiyo siku ya kwanza umemwingiza box, umemtongoza, na hiyo hiyo siku ndio unampiga kuni. Huyo ni dem amepigwa kuni na watu wengi. But it depends. It depends. Mimi nikikukatia, nikikutongoza na nikuingize boxi na within the same day nikuchape kuni, hiyo ni raha yangu, hiyo ni furaha yangu, hiyo ni utamu wangu. So Ni vile wewe utaichukulia, lakini huo ndio ukweli. Ni mwanamke ambaye unatongoza leo, hiyo hiyo leo unapiga kuni. Huyo ni mwanamke ambaye amepigwa kuni na watu wengi, sababu hashtuki, hajali, hatambui, yeye bora kuni imetembea na amesikia utamu. Da! Raha iliyoje! Raha ya kuchapana kuni ni au sio? Alafu jambo la tano, if she confesses about it. Sasa hii ndio utajua 100%. Hii ndio utajua 100% kwa huyu mwanamke amepigwa kuni na watu wengi. If she opens her mouth and confesses about it, that one is 100%. Hizi zingine ni kubahatisha tu, lakini hii ambayo ninasema yenye yeye mwenyewe atafungua mdomo wake na aseme yenyewe mimi nimepigwa kuni na mtu fulani, huyu, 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 na afikishe watu wengi. Sasa hapo ndio utajua 100% she has confessed that amechapwa kuni na watu kadhaa wa kadha. Umeelewa? Yes. Lakini all the time mimi husema mwanamke asipokuwa good in bed kutakuwa na shida, which is true. Lakini mwanamke ambaye hatosheki pia iko shida, au sio? Sababu mwanaume wewe si mashini. Unajua kuna wale wanawake ambao huwa wanafikiria mwanamume ni kupiga tu, kupiga, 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 kupiga. Ndio kupiga kuni unapiga, but you know anatumia blood, anatumia air na anatumia energy. So lazima hii energy, blood, air ita wear out. Lazima atulie, apumzike. Na wewe mwanamke labda umekula madawa zako, umekula mihadarati zako, umekuja kumhangaisha huyu mwanaume since huyu mwanaume alisema anajua kuchapana kuni. Sasa unataka umprovie that he was wrong. Why don't you come ukiwa uko sober akuprovie he was wrong? And that's what most of the women do nowadays. Wanakula madawa sana. Wakishakula madawa zimewaingia kwa mwili, now they want to prove something. Bro, if you are listening, ukiona mwanamke amekuja kukutembelea na ana behave somehow different, pee maziwa fresh, akunywe, tulieni, alafu chapa ye kuni, uone vile atapiga kelele. Thank you so much for watching. See you in my next video.